Okay, nataka nifahamu kitu fulani kutoka kwenu vijana, kwa sababu nyie mnafanya mziki hapa North Carolina Raleigh, na tukiangalia state ambazo zinazoendelea kwa sasa hivi ni pamoja na Des Moines, Georgia, Texas na state nyinginezo ambazo ziko huko juu juu.
Yeah.
Sasa hapa kwenu North Carolina mnapangaje kwa kundi zenu hizo ambazo mnakwenda kuzicreate na kuja kuwa kwamba eti ni msimamizi gani ambaye atasimamia kama vile management, vitu kama hivyo? Kwa sababu ngoja kwanza, kwa sababu tunaangalia kwamba kule Des Moines wana kundi lao wanasema kwamba wanakuwa wanatoa awards kila mwaka, na tukiangalia mwaka uliopita Song of the Year alikamata Telvo KG Telvo kwa wimbo wake wa ilikuwa inaitwa Far Away, right?
Unajua.
Yeah. Sasa nyinyi hapa mnajipangaje kuwa natoa tunzo vitu kama hivyo au hamna watu?
Kwa sasa sisi bado hatujakuwa na watu.
Aha.
Tungali chini sana, ndio maana tuko tunajitahidi.
Sauti kidogo.
Unaona tungali chini sana na hatuna mashabiki wengi. Ndio maana tuko tunajitahidi, tunatamani tuwe na grupe moja ili na state yetu ijulikane. Kuna mtu fulani kwa sasa hivi mtu anajulikana sana ni Honore Barzaki hapa.
Aha. Wanasema mimi lakini okay.
Yeah, ni wewe unaojulikana hapa. Honore Barzaki anaimbaga nyimbo za injili hivi na hivi na hivi, ndio unajulikana.
Mimi naimba kwaya. Yeah. Okay.
Unaona? Sasa na sisi tunahitaji na sisi tujulikane.
Okay.
Tukufu, Baddes Money, Director Sajay na ajulikane nini na hivi. Unaona?
Okay.
Kwa sasa sisi tungali chini sana.
Okay.
Ndio maana tunatafuta hata support ya wazee, ya wanani. Tujulikane state yetu Raleigh, kuna watu wanaitwa fulani fulani. Yeah, ndio hivyo.
Okay. Okay, najua swali langu litaangukia kwa nani atajibu mwenyewe. Kuna tetesi ambazo zinazoelekea kwa sasa hivi kutoka pande za Georgia, Atlanta Georgia, kutoka Georgia Power pale, kwamba wanataka wasaini msanii fulani. Simfahamu ni nani. Nani?
Georgia, hiyo swali inakuja kwangu
Kama wewe uko unataka usajiliwe kule, kwa sababu nisikia tetesi kama wanataka wasaini msanii kutoka pande za North Carolina, vitu kama hivyo. Sijui kama ni wewe, kama ni Shabani, kama ni nani, kama ni nani. Labda unaweza kutupatia nani?
Mimi naweza kujibu hiyo. Hiyo mimi nilishaipata.
Okay.
Na alinitesti kama Baddes Money aliniambia, akaniambia tushasikia hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Nikamwambia, niliona video ya nasahau jina lake yule wa Georgia. Niliona video yake alikuwa anasema hivi na hivi, lakini hapana, ule mwingine
Bin Justin. Ule mpya mpya
hapana, ule mwingine director Joshua.
Joshua.
Yeah, alikuwa moja siku alikuwa live, alikuwa anaongelea hivi na hivi, akasema tunapenda tusaini moja msanii anaishi Tennessee kwa sasa hivi kwa North Carolina anaitwa Baddes Money. Sasa nikasikia hivyo, kwa sababu najua nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda kwa Sajay, nikatoka, alafu siku mind sana nikaacha.
Okay. Okay.
Kazani unajua watu wanajulikana hivi na hivi na hivi, nikaacha. Akanitest Baddes Money, ushasikia hivi na hivi na hivi? Nikamwambia nishasikia, lakini kama ashakwambia hivi itakuwa vizuri, lakini usiende kwa bure.
Kwa bure. Yeah.
Kama nataka kuchukue, mwambie ni anijulishe tujue jinsi gani ndio tunaweza. Yeah.
Okay. Sasa kwa sasa mko na management kama kitu kama hicho?
kama mimi.
Na management yako wewe binafsi kama vile kuna mtu anakumanage anakufanyia kama vile video zako, yeye ana manage kila kitu, anasema anakulipia kitu kama hivyo.
No, no, mimi sijakuwa na management.
So tuseme Georgia unaenda, right?
Georgia naweza enda kwa sababu mimi sijakuwa na management, na unajua kwenda ni kufuatana na familia nayo. Ya kila mtu anaga anaangusha mzigo kwa familia.
Okay.
Familia ikisema eti itanipeleka, right? Naenda. Lakini ikikataa,
Tuseme kwamba Georgia unaweza kuwa unafanya mziki, sio kwamba eti mpaka uende kaa Georgia. Ukiangalia katika lebo ya Konde Gang, kuna msanii anaitwa Skills anakaa kule Nigeria, lakini anafanya mziki pamoja na Konde Gang ya Harmonize.
yeah, yeah.
Yeah, inawezekana, lakini bila kwenda kujiunga kwa lazima kwanza sisi hatutaruhusu kwa sababu sisi ndio tumechukua Baddest, amejulikana, amefanya nini.
Yeah.
So hatuwezi kuruhusu aondoke. Na yeye unajua mtu kujipeleka kwa mwingine mtu ni vibaya.
Aha.
Anataka kutoka, mimi alijileta peke yake, mimi mwenyewe sijali hivi na hata kitoka unajua, lakini akichukua mtu kwa pesa zake takuwa nini, anajifanyisha nguvu sana ili na yeye apate.
Ndio hapa. Okay.
Sasa ndio maana sisi hatutakubali achukue kwa bure.
Okay.
Yeah.
Okay, hii inakwenda kwake Bin Justin kutoka pale Georgia Power.
Tuko na msanii wako hapa, kama atakuwa msanii wako future in future. But kwa nao anasema kwamba
Yeah.
unasema unaenda wala
Naenda Atlanta.
Atlanta Georgia, utakwenda Georgia Power
Yeah. Yeah, ni kufuatana na ushauri ambao nitapewa na wenzangu. So unajua kila mtu inatakiwa aombe ushauri kisha ndo
na kwa director Sajay pale,
yeah, kina Sajay, kina Shabani Boss hivyo wanaweza kunishauria.
vitu kama hivyo.
Lakini cause yani tuseme nashukuru kwanza Mungu. Yani siwezi kosa kumshukuru Mungu.
Yeah.
Kwanza ni yani ni shukrani kubwa sana kwa sababu hapa Marekani wasanii ni wengi.
Yeah.
Lakini ushangae hiyo bahati imeangukia kwangu kwamba wananitafuta mimi, sijui. Nasikia hivyo. Akikuwa live nasikia wananitumia ma SMS eti Baddes Man wako namtafuta sana. Nikienda soma comment naona watu wa Georgia wengi wana comment kwenye YouTube yangu.
Yeah.
Sijui napenda aimbe na Bin Justin, napenda aimbe na King Brown, napenda aimbe na hivi. Yeah. Kwa sasa hiyo ni kama bahati yangu, yani sijui sasa kama imetokea wapi, ila nitamshukuru Mungu sana.
So vitu kama yeah. Okay. Baada sema anasema kwamba atamshukuru Mungu sana kama akisainiwa na Georgia Power, right? Georgia Power. Na Shabani anasema kwamba yeye wanajipanga vijana vilivyomo, yani vilivyo, yani kivyovyote vile kuunda kundi lao la hapa hapa North Carolina, right, kwa sababu wanataka nao wawe na maendeleo fulani. Tukiangalia kwa sasa hivi ni msimu wa Valentine's Day inaendelea katika mastate mbalimbali. Hivi Columbus, Ohio watakuwa na pari yao ya vijana, na pia Houston, Texas watakuwa na ya kwao, Dallas watakuwa na yao, Des Moines watakuwa na yao, Indiana watakuwa na yao, North Carolina je?
Yeah. Sisi bado tungali chini sana. Mwaka ujao na sisi tunaweza kuwa na yetu.
Yeah. Kama sijasahau mwaka 2019 ilikuwa ma Desemba hivi, kulikuwa kuna party fulani hapa ya vijana.
Yeah. Yeah.
Nafikiri wewe yeah.
Nakumbuka, yeah, nakumbuka hiyo pale, nakumbuka, yeah.
Ili lendaje? Kwa sababu sionage tena watu wanahusika na mambo hayo.
Unajua ni mambo mengi ilipitikana pale katikati. Sijui tukawa unajua vijana wana matatizo fulani fulani hivi.
Kwa sababu nilisikia mimi niliona kwa matukio, sikuwepo.
Yeah.
Niliona, yani nilikuwa nasikia sikia tu baraza ya kusema kwamba ati vijana wanatoka state, na waliotoka state walifika na kutoka mbali kabisa city.
Walifika lakini walikuwa wachache sana, naweza sema walikuwa watatu. Watatu.
Wa kutoka state.
Walikuwa watatu lakini wawili ndo walisherehekea. Mmoja ya kusherehekea, sijui ilikuwa wapi au vipi. Yeah.
Okay bwana, ulikuwa nami Noah Bazaki ndani ya Dope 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 News TV.
Bado na mimi nina swali na wewe bwana.
Anasema ataniuliza nini?
Yeah.
Okay, karibu. Niuliza.
Yeah, maswali yangu ni hivi.
Yeah.
Kiangalia status zako kwenye WhatsApp, sijui unaandika 2020, sijui 2020 itakuwa kuna 2020 tarehe 20 itakuwa na mambo gani yani?
2021. Oh, tarehe 20. Okay, tarehe 20 nilikuwa na mpango wa kuachia ngoma yangu ya ambayo nafanya na naweza sema dada yangu anaitwa Zoea Dieudonné.
Yeah. Yeah.
Dieudonné maana yake ni Mungu amenipa, okay.
Yeah.
Tunaishi naye hapa. Ya, anafanya vizuri, ni mwimbo wa Umwewa, ni remix yake. So nilikuwa napanga nifanye hivyo, lakini sifahamu tena kama nitaitoa. Kwa sababu unaona mimi tarehe 20 ndio inakuwa birthday yangu, na kila hiyo tarehe nakuwa naachia ngoma.
Kwa sababu gani?
So nilikuwa na mpango wa kuachia hiyo ngoma. Sitawachia kwa sababu ita take too long kuitoa video yake. So ndio maana nimeona kwanza nisimamishe. Mambo yakikaa vizuri itatoka. Yeah, vitu kama hivyo.
Sa nilisikiaga kama uko na collab za mingi sana lakini mbona hujawahi kuzitoa? Sasa unasubiri nini?
Unajua kusema collaboration na watu, ninazo collaboration kama tatu kama nne hivi. Na ni watu ambao wako mbali sana, kama vile Texas kuko moja, Indianapolis kuko nyingine. Moja ni ya hapa na nyingine ni ya Tanzania.
Sasa vipi collab wewe na Jens kama Jens Jeshu anaishi Arizona.
Ole Joshua.
Jens kama Jens.
James ya Nguvu.
Yeah.
Kuhusu James ya Nguvu naweza sema tulipangaga kila kitu na tukatengeneza, nikatuma na kwa producer wangu Jezamsi akatengeneza beat na beat ninayo, lakini unajua kitu kizuri unatakiwa ukifanye kwa utaratibu wake. Kila kitu kipo katika processing, yani kipindi kikwadia, kwa sababu ule jamaa James jamaa hana ile ya kusema tu kwamba mpaka mtu anilipe. Hana hiyo.
Yeah.
So huyu jamaa naipenda kazi yake na anafanya vizuri, anasema kwamba mimi sina kwamba mpaka unilipe kwa sababu nimeshajulikana vitu kama hivyo. So jamaa namfahamu sana ya.
So okay, tukiangalia kama vile Jens, najua na wewe umeshaoa.
Yeah.
Yeah, na Jens naye ameshaoa.
Okay.
Na Na harusi yake ilipita hapa, ilipita mwaka ya.
Ya mwezi wa 12 hapa ya.
Sasa vipi kuhusu na harusi? Tutegemee lini sasa?
Harusi nafuata tamaduni za nyumbani kwetu. Mimi babangu na mamangu hawakunga harusi. So mimi siwezi kaunga harusi.
Kwa sababu kuunga harusi na wataunga harusi.
Anasema kwamba mtoto hujifunza kwa nani? Kwa mzazi wake.
Usichukue ile mila ya zamani sana.
Sasa hiyo sana ndio mimi nakamata kwa sababu wanasema eti mtu atupe asili ya kwa. Ya, ndio hivyo baba.
Nyo wabembe mko na hisi moja hali za ajabu ajabu.
Ya, ndio hivyo. Kama una swali lingine uliza, lakini sio ya harusi. Harusi ilipitika nishakuwa na mtoto. So ni vitu vingine tofauti.
Sasa watu wanakuwa kuna watu wana watoto hata wasita lakini wanaunga.
Okay, nitamvalisha hata pete, hata akiwa anapika namvalisha pete vinaishia hapo.
Na watu wajue.
Nani ajue kwa yani kila kitu mpaka kijulikane.
Mimi unaniita mimi Shabani nakuja pana rekodi. Sasa tutajuaje sasa?
Kwanza nataka kuvuta Facebook, Instagram, kila kitu.
Natafuta kwa sababu ya nini?
Yeah. Sitaki tena mambo ya kwa public everything. I need private life.
Hivyo ushakuwa nalipwa kwenye YouTube.
YouTube nalipwa pesa mingi sana.
Nalipwa
Pesa mingi sana. Mimi nalipwa pesa mingi sana.
kwenye channel, kwenye hapa na channel yako ile.
Channel ya Dope News TV. Ya kwangu bado, ya kwangu bado. Unataka ujue siri zangu?
Kwa nataka kujua kila kitu na hapana, kila kitu kijulikane, fulani ashakuwa hivi na hivi ila
Na uko binafsi wewe. Hata kama nilikuwa nalipwa kwenye YouTube yangu siwezi nikakwambia.
si ndivyo kitu kijulikane kiweke wazi.
Siwezi nikakwambia kwa sababu unaona video zangu mimi kwa sasa hivi zimeshakuwa mbali sana, naweza kusema.
Yeah, tunaona hivi.
Na nafanya vitu vingi sana. Na nazo nyimbo za kuna ilikuwa nyimbo kabisa mimi niseme kweli, nilikuwa nataka nifanye na huyu jamaa hapa.
Yeah.
Yeye apige hip hop, mimi niimbe tu nani, lakini unaona kijana au ni vijana wana mambo mengi kichwani, utakuta unaenda mfanye practice utakuta ashakuwa mwingine daftari anaandika nyimbo zingine.
Kwani wewe sio kijana?
Mimi siko kijana kwa sababu niko na mtoto.
Yeah, kuna wakati ulikuwa na posti kwenye status yako ya WhatsApp eti 2021 unaenda Afrika.
Yeah.
Sasa nikaona mpaka hii kwa sasa hujaenda, mwezi wa kwanza tunataisha hivi. Na ulikuwa unaandika mwezi wa kwanza tarehe ngapi ngapi unaenda Afrika, vipi sasa?
Kama uliangalia vizuri hiyo status ilikuwa ni ya mwaka 2020. Nilikuwa nimepost kwamba nitaenda mwaka 2020, lakini ikatokea tatizo, nikachukua mwanamke nikaoa.
Yeah.
So nikaona mipango yote, kwa sababu kuna mipango ya familia hauwezi ukaingia katika mipango yako binafsi. So ilinibana sana, nikasema kwamba eti kwa wakati mwingine.
Oh.
Yeah. Lakini sio wakati huo.
Sasa mbona hata kwenye sasa hivi nimeshaona ushakuwa, naweza sema kama uko lazy au naweza sema kama umeacha, kwa sababu hata mziki ushakuwa chini sana, tuone vingine kama vile kama tuambie sasa, umeshakuwa chini na tupati.
Kuacha nini? Mziki unahitaji muda.
Yeah. Hata kama unahitaji muda ushakuwa.
Ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa ni Marekani. Marekani sio kama vile walivyo kule Afrika. Utakuta mtu anafanya kazi tu ya mziki, mziki peke yake, lakini utakuta mimi nataka ni kwanza nijali kwa familia yangu. Niangalie vipi nitakwenda kazini kwa sababu kwa sasa hivi niko nafanya kazi siku 7 kwa wiki na kila siku ni masaa ya 12.
Yeah.
So hii inanichukua muda mwingi sana. So kwamba eti nimepotea kimziki. Mimi kwa sasa hivi niko na nyimbo takriban kama 11 hivi ziko ndani ya store. Nikisema kwamba inaachia album naweza nikaachia katika hizo nyimbo zote. Na kuna zingine bado ninaziandika. So hayo yote yanahitaji muda. Sio kwamba eti nitakamata video yangu na niseme kwamba niende nishoot video na hiyo siku itoke nipate Sajay. Utakuta Sajay naye anasoma, ni mwanafunzi, right?
Yeah. Yeah, najua.
Yeah, mambo mengi yanamchanganya yeye mwingine pia. So
Hivi nyimbo zako unakuwa unaandikiwa au ni wewe peke yako?
katika maisha yangu sipendagi ni kuandikiwa wimbo na mtu.
Yaani wewe mwenyewe unatunga?
Naandika mwenyewe. Mimi nasoma Biblia sana ndugu.
Oh.
Njaa. Kuna nyingine?
Okay.
Umeisha?
Subiri, nakumbuka kingine kitu hivi. Ya, kuna comment yako, kuna jamaa moja hivi anaishi kama Columbus hivi.
Jamaa anataka
Kaandika, vipi baba, mbona umepotea siku hizi, mambo sijui mambo fulani sijui hivi na hivi yani.
eti niwachie mziki kitu kama hivyo ya.
So ulimjibiaga kama moja, na tatizo sina simu hapa, so sijui ilikuwaga Mhm.
Ule jamaa aliulizanga kwamba eti umepotea kimziki, tuachie sisi vitu kama hivyo. Nilimwambia kwamba hivyo nilikuwa bado ningali natoa audio ile ya Ya wimbo wangu wa hii iliyotoka hapa juzi juzi amezaliwa.
Mhm.
Aliniuliza kwanza nani amezaliwa?
Mhm. Yeah, nilionaga hiyo.
Kwa sababu yule jamaa anakuwa na ubishi sana kwamba kusema December 25 haikuwa siku ya Yesu kuzaliwa, kwa sababu hata kwenye Biblia hiyo siku haikuwahi.
Yeah.
So akaniuliza kwamba umepotea kimuziki, nikamwambia kwamba eti siku hizi tu muziki unatoka, ilikuwa tarehe 22 hivi na 24 nikaachia video. Na kwa sasa hivi una kama viewers takriban 7,000 hivi.
Okay. Sawa, wewe unasomaga Biblia sana. Sasa Yesu alizaliwa tarehe ngapi?
Naweza sema katika Biblia tarehe haikuwagi.
Mhm.
Haijawahi kuandikwa, unaweza zunguka Biblia yote.
Mhm. Hakuna.
Hakunaga.
Sasa wanani sasa ndo aliwekaga Yesu alizaliwa tarehe fulani hivi na hivi?
Kuna mambo ambayo hautakiwi kuyaingilia sana kwa sababu hata shuleni tunafundishwa history.
Mhm.
Wewe kuwepo.
Yeah.
Ni mambo yalipitika zamani. So ni vitu ambavyo sipendagi kuchukua muda sana kwa sababu kuna mambo mengine unaweza kuchukua muda wako.
Okay, mimi kwa swali kwa Shabani Boss.
Yeah, niambie baba.
Yeah.
Mm.
Cause naona wewe ulianza mziki sana kipindi cha kwanza ulianza kuvuma mbele yangu tuseme.
Mhm.
Cause I don't know why nikaona umepotea ghafla. Kosa ni nini?
Ah, naweza sema niliachaga kwa sababu mbele nilikuwa na focus sana na shule. Kaacha kwanza nimalizie kwanza shule alafu ndo nikirudi. Siseme napoteaga lakini nakuaga busy sana mambo ya shule sana nakuaga nanishika sana.
Oh.
Yeah.
Bwana host utanisamea sana, labda tunakuingilia nafasi yako ya kuhoji, ila ni maswali
Yaani siku ya weekend. Yeah.
Hamna shida, hamna shida, hapa ni discussion.
tu. Yeah. Nilikuwa penda kumuulizia tu, yani nilikuwa penda kumuulizia why au yani tuseme au kwa gina msupport Bin Justin. Kwa nini? Kuna beef gani wewe na Bin Justin?
Nani mimi?
I don't know why bro.
Ah, ah, haikuwagi bifo.
Yeah.
Unaona? Tatizo uliuliza swali nzuri lakini haikuwagi bifu. Tatizo sikuwagi
Na majamaa walikuwa marafiki kipindi kile bado tunaenda kucheza mpira.
Na mlikuwa marafiki hata na mimi kabla sijatoka nilikuwa nawaona sana.
yeah, tuna mpaka hivi tunakuwaga marafiki
Yeah.
Yeah.
na nakuwaga nasikiliza miziki yake sio sana. Kuwaga na akitoa ngoma nasikiliza na lakini kushare sikuwagi na share na mimi nakuwaga hata nyimbo zangu mimi sikuwagi na share.
Why?
Sasa yake mimi nitaenda kushare na mimi si share.
Mimi kwangu kwenye simu yangu naonaga Shabani send the link.
Okay, kuna swali nyingine ya kizushi.
Pale naona tu.
Ehe.
Wewe unasema eti uko kwa. Tukiangalia kwenye simu yako umesubscribe channel yake.
Mimi yeah.
Okay.
Na simu yangu kwa penda.
Okay.
Yeah, na.
Unafanya nini?
Okay.
Okay, bwana ndugu mtazamaji.
Mimi hiyo ilikuwa swali tu yangu ya kizushi cause mi
Yeah, yani tuseme kwa watu hapa ndo nakuwaga na wakubali. Yeah, ninakuwaga hiyo Honorable zake anakuwaga King Devo na B Jackson.
Eh. Mr. Nobody hakuna.
Mr. Nobody nakuwaga
Unalalaga kwao wewe ukienda kwao. Okay, bwana.
nakuwaga nakubali like
anyway, yani wao ujikubali. Mtu anaanza kwanza kujikubali. Msanii artist kabisa na kwa mimi nakuaga najikubali mimi.
yeah, nakuwaga najikubali mimi mwenyewe lakini wa kwanza mimi mwenyewe Honore na wani tuseme wasanii watatu ndo washabiki wangu, wanne ni huyo hapa Baddes Man.
Mimi sijikubali. Ushangaa mimi naimba gospel lakini namshabikia Alikiba. Okay, ndugu mtangazaji, msikilizaji wa Dope News TV, sorry sana.
Okay.
Tumekwenda kumaliza kipindi chetu na tulikuwa na vijana hapa, Baddes Man pamoja na Shabani Boss, na nyuma kamera pale amesimama mtu mzima au kipande Sajay. Kwa majina anaitwa Nuri Barzake. Tukutane kwa wakati mwingine.
Na nyuma yake akiwa dadangu hapo namuona dadangu.
Asante.